Huyu Jimmy ameshindikana jamani. Uko chooni anafanyaga nini kila siku muda wote huo?
Anajikuta yeye ndo mwenye nyumba kila siku, si yeye tu, kila siku yeye tu. Mambo gani haya? Mimi nakwambia tangu asubuhi mume wangu anaenda kazini bado upo chooni tu. Mume wangu kaondoka hata kuoga hajaoga.
Shoga yangu zilongwa mbali sitendwa mbali. Yaani sisi wenyewe hapa tumepanga foleni muda mrefu. Kama tunaenda kununua umeme vile.
Jamani, nani puani?
Mwenye cheo chake mjini ndeko wani.
Ay ay ay, Jimmy. Jamani. Mama zangu. Naomba kama kitoka. Hali yangu ni mbaya sana. Alafu ndio kwenda kazi tayari yani.
Mzee jishikilie. Sawa mzee kama wewe, tena uje upange foleni huku nyuma. Sisi tumesimama hapa tangu saa 12 wewe uje uingie.
Wewe Jimmy wewe.
Mzangu, alhamdulillah.
Hebu tulia basi. Unaenda wapi?
Naenda chooni.
Mimi ndo kwanza nilikuwa nakata gogo. Wewe kurupukurupu unakimbilia huku maana yake nini?
Yeah. Yaani wewe Jimmy ukoje? Yaani sisi tumepanga foleni tunakusubiria eti na nimeenda kukata gongo na ndokota. Sasa unatoka unaenda wapi sasa kama kumbe hujamaliza?
Mimi naenda kuchukua sabuni.
Yaani Jimmy ukitoka mimi naingia.
Subutu.
Nakwambia hivyo.
Jimmy mbona una makusudi? Yaani tangia uvo tupanga hadi sasa hivi tena unatoka tena enda akachukua sabuni afu tena urudi chooni. Sisi tunabaki tunamsubiria yeye tu. Na mimi naingia chooni bana.
Ah, hebu tulia basi. Ukiingia ujue mimi nakuja nadumbukia ndani tunaoga wote huko.
Wewe ukoje jamani kujifanya choo kama cha kwako peke yako?
Sio cha kwangu peke yangu. Nyinyi mmekuwa na haraka. Mngeamka saa 12 kabla yangu.
Kuamka saa 12 unahusiana na nini? Kwa hiyo tunavyoanga foleni tunakusubiria yeye tu utoke urudi uende.
Alafu hii tabia gani kwanza hii? Mtu uko chooni mnakaa hapa mnajazana nje manake nini bwana?
Wewe Jimmy ukitoka mimi naingia bwana.
Alafu wewe Pepe Kalle wewe.
Tatu huko huko.
Pita. Nenda.
Wewe toka toka ingia, mimi ingia huko.
Mimi sitoki hapa. Mimi nimekwambia nataka nikaoge. Ndio kwanza kuchukua sabuni wewe.
Sasa Jimmy tena hapa, Jimmy taendeshana hapa.
Tuendeshane vipi Pepe Kalle? Hebu tulia basi.
Toka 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 bwana.
Pepe Kale, Pepe Kale toka. Hebu tulia bwana Pepe Kalle.
Jamani, maji yenyewe unayo
Wewe unaenda wapi bwana? Hebu rudi bwana wewe, unaenda wapi?
Na nini kesho
mzee, una
Sasa
mwenye nyumba wewe?
maji.
mimi sinachukua sabuni ya kuoga.
Sasa umekodi chumba umekodi choo. Wewe vipi wewe?
Sasa wewe tunaoga wote huko. Wewe subiri. Mimi naoga. Kwa hiyo Pepe Kalle ndo mbishi kaingia chooni eh?
Kaingia sizamu yake asiingie chooni kwa sababu gani?
Ah, sasa sisi starehe bwana, mimi nimeamka saa 12 hapa naenda zangu kujisaidia. Sasa nitamkomesha. Wewe Pepe Kalle wewe.
Wewe Kale.
We Jimmy, Jimmy hebu mwache mwenzio ajisaidie jamani, kitu gani?
Hebu inuka. Ah, mimi zamu yangu bado inaendelea bwana.
Uache tabia yako ishaichoka sisi.
Pepe Kalle unajua toka bana unajua. Pepe Kalle.
We Jimmy hebu ache jamani, angalieni Jimmy anachokifanya. Hivi Jimmy mbona huna heshima wewe?
Heshima vipi kanini zamu yangu bwana?
Mbona wewe zamu yako unakaaga chooni masaa mangapi? Sasa mwenzako si umetoka.
Ah, wewe ukitaka hivyo ungeamka saa 12 hapa.
Ila Jimmy huwezi
Sijui ulikoje?
Oya, sababu kusudi leo wakati kaingia zamu yangu huyu mimi sijamaliza kuoga
kuzoea wewe.
Jamani.
bwana.
Zamu yako wewe si umetoka tayari.
Ila mkoa gani hili jamani?
Wewe.
Mbona wewe unafanya makusudi bana, mimi sijamaliza kuoga bana wewe. Hebu toka bana Pepe Kalle, acha mambo kiuni bana. Toka bana uje Pepe Kalle. Pepe Kalle uje toka bana. Oh, shauri yako. Toka bana Pepe Kalle wewe. Pepe Kalle kwa heshima. Pepe Kalle uje na kwa heshima. Pepe Kalle uje na kwa heshima.
Sasa mambo gani haya?
Wewe nini bana wakati unaingia? Hebu niache bana nikaoge.
Tabia mbaya.
Ndio mzee. Za shamba.
Naam.
Tumekuita sisi wapangaji wako.
Sawa.
Kwa ajili ya mpangaji wako anaitwa Jimmy.
Jimmy?
Yule kijana nafikiri dishi lake linayumba kidogo. Ana matatizo mzee. Hawa kina wao mashahidi hao.
Kwanza baba, sisi tumemchoka Jimmy, au sio ndugu zangu? Jimmy tumemchoka, tumemchoka.
Tumechoka kabisa.
Jimmy akiingia asubuhi chooni kutoka saa 6 saa 7. Choo kama cha kwake. Mtu hata kama ukiwa na tumbo lako la kuhala utajinyea kwa sababu ya Jimmy. Yaani kiufupi Jimmy hatutaki hata kumsikia kwenye masikio yetu, tumemchoka kiukweli. Alafu kwanza baba, kwani wewe Jimmy una mkataba wake unaisha nao lini? Mkataba wewe na Jimmy. Maana tupate kujua kabisa.
Tujue kabisa.
Kwanza vijana wangu, poleni sana kwa matatizo.
Asante baba, asante.
Maana habari hizi naziona kama hekaya za Abunuwasi. Lakini Jimmy mkataba wake umebaki miezi 3.
Miezi mitatu.
Miezi mitatu?
Mingi sana.
Sasa miezi mitatu kwa Jimmy ni mingi sana. Yaani ni mingi sana kwa sababu mimi tunataka tukuulize, ulimpangisha chumba au choo? Maana hatuna amani. Tuna kazi ya kunuka kwapa. Hamna mtu kuoga, hamna kufanya nini. Akiingia ndo yeye kaingia. Na kwanza, kwa nini tukae hapa tunabishana wakati mtu mwenyewe hayupo?
Yaani
Eti jamani.
hapo sasa.
Apigiwe.
Ampigie simu aje hapa tuongee naye kila kitu akielewe.
Hilo la msingi nalo. La msingi.
Sawa.
Jimmy, Uko wapi bana? Nilikuwa nakuhitaji hapa. Nini? Inabidi uje. Mbona mimi nimetoka Bagamoyo bana nimekuja hapa? Wacha mchezo wako bwana, njoo bwana.
Mwambie kabisa.
Uje usifanye masiara. Nakusubiri hapa. Ah, sawa.
Huyo mbaba saa nyingine kashapiga darubini yake kaona kuna kikao hapa kimekaliwa, basi anadiskasiwa yeye, basi kwa siasa anajifanya yuko mbali.
Anakuja.
Bali yuko mbinguni babu ashinde kufika
Anakuja.
Yaani arudishiwe kodi yake ya hame, tutachanga hata kumikopo kikosi shoga yangu.
hapa.
Aondoke.
Tena kuwapanga.
Jimmy, nimepata malalamiko kutoka kwa wapangaji wenzako. Kuna matumizi mabaya ya choo. Maana ukiingia chooni unakaa masaa mengi sana. Kwa hiyo watendei haki wapangaji wenzako.
Samahani mzee. Hivi kwenye mkataba wetu ule wa kupangishana hapa kuna kipengele chochote ambacho kinachozungumzia kuhusu matumizi ya choo?
Hmm?
Kwa sababu naona kama sitendei haki. Mimi ni mpangaji. Matumizi ya choo ni haki yangu. Muda wote ninaojisikia naenda chooni. Kila kitu nakifanya hapa nyumbani. Fagio nanunua. Umeme sidaiwi mimi hapa. Sisumbui mtu yoyote. Tena kama huyu ndo anasumbua kishenzi huyu. Lakini mimi umeme nimelipa. Sijui kimeenda kimerudi nimelipa. Sasa swala la choo mnataka kunihamisha? Sawa.
Mambo yote uliyosema umeyatekeleza, lakini wenzako wamekuchoka. Sasa nikikurudishia kodi yako ya miezi 3 utahama?
Nipeni kodi yangu mimi nahama.
Mwenye nyumba.
Naam.
Hiki ni kikao cha amani kabisa.
Ndio.
Lakini angalia mpangaji wako alipokuja. Anapanga, anashoka, ana silaha zote. Yaani zamani kuna mtu mmoja kitabu kimoja kinaitwa cha Super Guns. Kabeba zana zote za kivita. Huyu jamani tumpe chake.
Ndio aondoke. Apewe aondoke, tushachoka.
Tena mimi huko kote naona tunazunguka mbuyu tu. Huyu cha msingi nikamchukulia hela yake apate kuondoka. Sasa achukue hiyo kodi yako uletewe. Odi. Dasinyo. Dasinyo.
Oh, karibu.
Asante.
Karibu.
Asante dada. Hey.
Karibu ndani.
Asante shoga yangu. Hey. Dada we, sio kwa kudamshiko shoga yangu umedamshi hatari.
Wewe nao una mambo mengi.
Na mambo mengi kitu gani bibi unang'aa? Shoga yangu unang'aa kama taa. Chezea Dasinyo wewe. Sikuwezi dada yangu.
Mjini hapa. Usipong'aa unategemea nini?
Chezea Dasinyo wewe kwenye ubora wake shoga yangu sikuwezi.
Inakuwaje? Karibu.
Asante.
Niambie. Karibu ndani.
Sawa shoga yangu. Mnataja kuingia ndani, tusimame hapa tuongee shoga yangu. Dada. Maana nimetoka nilikotoka nimeona kwa dada yangu hapa ndo sehemu ya kwenda kuelezea shida zangu.
Vipi? Kwema?
Sio kwema dada. Na habari nzito. Nimefiwa. Nimefiwa na mjomba wangu ambaye amenilea kuanzia mdogo mpaka saizi ninasimama dede unavyoniona.
Maskini, pole.
Msiba uko Singida.
Mbona pole?
Asante dada yangu. Ila sasa shida yangu iloleta hapa mimi kwako. Nilikuwa naomba Dasinyo hilo jina la mtu anaotakiwa kupokea leo.
Unipe mimi shoga yangu nifanyie hela usafiri kuendea huko msibani. Alafu mimi nikirudi nitarudisha shoga.
Shani hapo pagumu. Kwanza pole na msiba, ila kwa hilo ndugu yangu pole, mi siwezi kukusaidia kwa hilo.
Asante. Shoga yangu, nimetoka huko nilikotoka, nimejua hapa kwako dada yangu unaweza kunisaidia. Huyo mtu kwani lazima apokee leo Yesu. Tunaanza kumletea ubabaifu wowote.
Shani, kwa hilo zito. Wewe mwenyewe unajijua wewe unapokea mtu wangapi? Mtu wa 17. Leo huyu mtu wa 5 kweli Shani ukatake hela kweli?
Nalijua hilo.
Najua ndiyo labda utakuwa umefiwa kweli, maana sina hata imani na wewe. Wewe umefiwa uko hivyo kweli, kisura kimenyooka hivyo.
Yaani kama ningekuwa sijafiwa ningekuja hapa kukuektia, ungejua kama nakuektia. Sikuektii dada yangu, na shida kweli, natakiwa niende msibani. Nisaidie Dasinyo.
Kwa hilo mwenzio Shani, hilo gumu kwangu hilo.
Dasinyo nisaidie. Si unajua msiba una hodi ndugu yangu.
Najua ndugu yangu, najua, lakini hilo lipo nje ya uwezo wangu. Lipo nje ya uwezo wangu. Labda tu cha kukusaidia nijaribu kumuita Pendo.
Sinyo nisaidie, mimi nachukua leo hela. Nikirudi tu kwenye msiba mimi narudisha hela ya watu. Kweli dada yangu, naomba nisaidie. Dada.
Nimuite Pendo uje kuongea naye mwenyewe. Maana wewe Shani wewe ni mbabaifu wewe kwenye hela za watu wewe. Yaani mimi wewe sina hamu na wewe.
Baba.
Ngoja nikuitie Pendo.
Sawa dada. Muite tu dada nije kuongea na hilo baba yetu mimi sina jamani, nikirudi huko mtu narudishia hela yake. Baba yetu tena niuletea wapi kwenye hela za watu baba yetu?
Haya. Pendo! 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 Na sijui yupo. Pendo!
Abeda Sinyo.
Njoo mdogo wangu.
Ah, kama kujiandaa naje.
Haya. Kwa hiyo msiba Singida?
Mungu anisaidie jamani, msiba huo mzito jamani.
Ngoja aje, lakini unaacha ubabaifu.
Shikada Sinyo.
Marahaba mdogo wangu, vipi?
Poa. Mambo Shani?
Safi.
Karibu mdogo wangu.
Asante.
Vipi, ulikuwa unatoka nini?
Niko natoka hapa nishajiandaa.
Aha. Sasa Pendo, Shani hapa amekuja, kaja kutulilia shida. Alikuwa anaomba jina ambalo unapokea wewe apokee yeye. Sasa nikamwambia labda nikuite wewe muhusika ujaribu kuongea naye, maana mimi siwezi kutoa pesa wakati jina najua sio jina lake, sio namba yake ya kupokea. Kwa naomba labda umsikilize shida yake, kama unaweza kumsaidia umsaidie.
Dash, nani? Si unajua kabisa mimi kesho kutwa na shughuli.
Najua mdogo wangu.
Sasa tunafanyaje Dasinyo?
Ndio maana nikakuita muongee.
Pendo ndugu yangu, naomba unisaidie. Hivi unajua kama msiba siku zote hauna taarifa. Hata sikutarajia kabisa kama mimi nitakuja kwa Dasinyo kuomba hiyo hela. Lakini ndo msiba, alafu tena msiba yenyewe mzito kwangu mimi, ni mjomba wangu amenilea nakwambia kuanzia mdogo mpaka saizi nakuwa mtu mzima hivi. Nakuomba nisaidie Pendo.
Shani shoga yangu, kesho kutwa na shughuli mama. Umeona hapa nimejiandaa shoga yangu. Niende huko mjini kaandae vitu vya shughuli.
Shughuli shoga yangu na msiba, nisaidie ndugu yako. Nikirudi tu mimi nakurudishia hela yako.
Shoga yangu mimi shughuli siwezi kuahirisha shoga yangu. Na hapa wenyewe nishatoka kwa ajili ya kwenda kununua vitu.
Pendo, Dasinyo. Pendo nisaidie ndugu yangu jamani.
Sawa shoga yangu, lakini mimi nina tatizo na mimi na shughuli, nitafanyaje? Nitaahirisha shughuli? Niahirishe shughuli nikusaidie wewe shoga yangu?
Tatizo wewe Shani, wewe mbabaifu. Yaani wewe michezo ya wenzio kuwalipia wewe ni una shida vibaya mno. Ona sasa unashindwa kusaidika.
Shani, mimi najua wewe sio msiba. Wewe unadaiwa kodi.
Kama ningedaiwa kodi ye Pendo, hapa mtaani mngeshindwa kusikia jamani kama mimi nadaiwa. Msiba kweli na msiba mzito, naomba unisaidie rafiki yangu.
Shoga yangu, au kuna vijora vipya vimetoka ukanunue shoga yangu, maana wewe mtaa umeufunga.
Jamani. Dasinyo, mimi na msiba kweli rafiki yangu, siongope wala nisaidie Pendo.
Kwa hiyo tatizo.
Shoga yangu, kwa sababu ni msiba, mimi nitakusaidia. Sawa? Nitakusaidia, nitakupa hela. Ila Shani, ukirudi, tafadhali mimi sitakuombana na wewe. Naomba unipe hela yangu.
Shani, umeelewa?
Nimeelewa Dasinyo.
Hela ya watu inaenda kukupa, hela ya watu hii kwa sababu tu una matatizo.
Kani Pendo.
Mimi nakujua Shani, wewe ni mbabaifu sana. Nakujua mdogo wangu, nakujua.
Mchezo uliopita umepita, huu sasa hivi mimi nalipa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka na kesho mchezo wote umeisha.
Kwa kuongea tu mdogo wangu wewe hapa.
Nipe Dasinyo.
Naenda kumpa.
Weka mpe.
Haya.
Dasinyo.
Oh.
Mimi ngoja nirudi ndani nikalale.
Haya basi. Pole mwaya.
Haya poa Shani shogangu, mimi naenda.
Jamani. Pendo, lakini umedamshi shoga yangu, unang'aa na nyie mtaa huu jamani, watu mnavyojua kung'aa, sijui mnatumia kitu gani?
Hey. Shani ushaanza. Uishio na maneno mtaani.
Maneno kitu gani bibi wewe, kama mtu mzuri unamwambia uzuri wake. Unang'aa shoga yangu.
Nenda msibani mama.
Au Dasinyo, nini mambo yako haya Dasinyo?
Yaani huyu Jimmy amekuwa kichomi humu ndani. Hivi pesa yake amepewa, kwa nini anataka kuondoka jamani?
Yaani kama mimi leo ndo nanuma kabisa, manake nimejitoa mimi mguu mosi mguu pili mpaka kwa kijumbe mimi jamani, nimeenda kusingizia ukifo huko mpaka nimepewa hela, alafu mtu mwisho wa siku anaendelea kukaa. Kwani humu ndani kaeka nazili au kaeka msukule mtu humu ndani mpaka anang'ang'ania kukaa jamani? Ah.
Ila Jimmy jamani anachotufanya sio kitu kizuri jamani.
Nyumba za kupanga zimekoma mimi.
Kashupa shu mtu anaambiwa aondoke, kashapewa hela yake, lakini mtu anaita ubabaifu wake bado kuendelea kukaa kuwapa wenzie tu kalaa.
Leo kitajulikana nakwambia.
Yaani angenijua kwenye nafsi yangu mpaka nimeenda kuitafuta hiyo hela.
Mwenye nyumba aje.
Mwenye nyumba akija ni hivi. Atuondoe sisi au abaki na Jimmy.
Au hapo sawa.
Hayo ndo maamuzi kwa
Maana
Hapa
sababu sheria
tushachoka.
anaondoka, hela kaichukulia nini? Anaondoka yeye.
Ila kwa kweli Jimmy jamani yeye amezidi. Jamani, hela amepewa, ameambiwa ahame, bado hataki. Hivi anataka kitu gani yule mtu?
Ah, basi sasa.
Sasa hivi mbaya. Tena afadhali kama umefika.
Habari zenu wanangu. Marahaba. Mimi taarifa zote nimeshazipata. Yuko wapi huyu?
Yupo ndani.
Yaani baba, mimi ndo songa kabisa, maana yake mimi nimetoka hapa mguu mosi mguu pili mpaka kwa kijumbe, nimeenda kusingizia kifo kwa nimemuua mjomba wangu kwa sababu ya kumpa yeye hiyo hela apate kuondoka hapa, tumemchoka, lakini mtu anang'ang'ania hapa kama kitu gani jamani baba eh?
Kamuite, kamuite. Kamuite aje hapa.
Yaani kamuite huko ndani, aje hapa mwafaka upatikane.
Yaani muite tu, maanake anapotupa tumechoka, tumechoka, tumechoka. Kila siku tunaongea na yeye Jimmy, Jimmy huyo Jimmy wa dunia jamani, mtu tushindwa kupata raha zetu ndani.
Nani huyu?
Eh? Ah, anasubiria nini wakati kodi kashapewa asharudishiwa? Tukasema nadai ya miezi mitatu. Anasubiria nini kama sio ushauri kutafuta hapo maneno tu tupeane mzee wa kijani. Ah.
Josi unaitwa wewe.
Na alikuwa naona Jimmy.
Wewe Jimmy.
Naam.
Unanitafuta sio?
Kitu gani? Nakutafuta nini mzee? Mbona hivi jamani nyinyi?
Au unataka roho yangu wewe?
Hebu pita huko.
Kwani tatizo ni nini? Mimi nashindwa kuelewa ujue. Nasikia kelele hapa. Kange gemela. Shida nini?
Si umeshapewa fedha zako uhame hapa?
Ah baba, sheria za mpangaji usijui ndugu yangu.
Au unatafuta roho yangu wewe?
Niipeleke wapi?
Oho.
Sheria za mpangaji, wewe sheria za mpangaji kitu gani bwana? Sheria za mpangaji umekubaliana makubaliano. Yaani mkataba ni makubaliano. Umepewa hela yako ya miezi mitatu uondoke. Unaanza tena kumletea mzee masuala ya ngonjera hapa?
Ndio.
Sawa, nimepewa hela yangu, nangoja nini? Nangoja miezi mitatu, hiyo ndio sheria.
Acha hivyo.
Sasa nitaondokaje bila miezi mitatu kuisha? Natafuta taratibu chumba bwana.
Yaani kama uko unajua na miezi yako mitatu ya kukaa hapa usingepokea ile hela. Tunaomba uondoke kabisa, hatutaki shida na wewe kabisa.
Wewe dada una matatizo wewe. Yaani nisipokee hela?
Ndio, hela tumepokea nini? Kwani upokee hela?
Kwani si mmenipa wenyewe?
Wewe unasema ukipewa na hama wewe. Huyo ana nini jamani?
Hata hela mtu anakataa. Unapomfukuza mpangaji ghafla ghafla lazima umpe miezi hiyo mitatu.
Hakuna kitu hicho. Sasa hivi
Sasa kama hutaki wewe jeuri, lakini kitu hicho kipo.
Baba wewe, hiyo miezi mitatu usingepokea hela.
Popote twendeni, hata kwa mjumbe twendeni. Mimi hapa nasubiria miezi mitatu ndio niondoke.
Wewe unajifanya unajua sheria sana wewe.
Sio sheria naijua, ndio ilivyo.
Hiyo miezi mitatu wewe usingepokea ile hela. Kwa nini umepokea hela afu umeuchuna? Unauchubua kitu gani? Si uhame.
Nimekulazimisha unipe dada. Si umenipa mwenyewe.
Sasa uhame, kwani unataka nini?
Nihame miezi mitatu bado haijaisha.
Mwenye nyumba mwenyewe hakutaki jamani.
Sheria iko hivi.
Kila siku nasema huyu dishi ndio wimbo huyu. Huyu mwenye nyumba.
Nani?
Huyu mtu sio mzima huyu. Sasa nasema hivi kina dada zangu. Huyu leo aondoke ama halali tena undani.
Unajifanya unajua sheria sana wewe.
Sasa hivi tunashika sheria mkononi. Mimi hebu tuanzeni shughuli zetu.
Huyu leo anahama uone.
Mimi sihami popote twendeni.